Naam, karibu mtazamaji wa Focus Media. Hapa tupo uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mchezo ambao umemalizika ni mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya The Gunners, na hapa nipo na kocha wa Polisi Tanzania Mbwana Makata, kocha ambaye ameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kocha, pole kwa hongera kwa matokeo.
Haya, asante, nashukuru.
Mchezo mlianza kwa kasi kweli kweli, na kipindi cha kwanza mlianza kumilikiwa, lakini isivyo bahati mkaweza kupata bao, mkafungwa goli la kwanza. Kipindi cha kwanza mkatoka mkiwa na mmefungwa goli la kwanza, lakini mlivyorudi mkarudi na kasi. Kitu gani kilisababisha kipindi cha kwanza mkapata matokeo ambayo mliyapata?
Cha msingi kipindi cha kwanza ni kweli watu walituliachia loose marking na wao wakawa wamewini mchezo na wakawa na possess na wanaingia na wakatengeneza nafasi. Kipindi cha pili sisi tuliwanyima wasiweze kucheza mpira na hapo hapo tuweze kuforce kurudisha goli na kuweza kupata goli lingine, na nashukuru substitution nilizozifanya ndizo zote zimeenda kutoa matokeo ya kwenda moja kafunga goli moja na mwingine goli moja. Kwa hiyo at least wameenda kufanya kile ambacho tunakihitaji, na ushindi ilikuwa ni muhimu au draw, kwa sababu ilikuwa tunahitaji tuwe kwenye nafasi ya tatu, sababu lolote linaweza likatokea. Alafu pili kwenye playoff tuanzie ugenini then tumalize nyumbani.
Lakini kwa sasa mnaenda kucheza mchezo wa playoff dhidi ya Mbeya Kwanza, mnaenda kuanzia ugenini bila shaka. Hii hapa inawapa advantage gani kuelekea katika mchezo unaofuata?
Cha msingi ni kujiandaa tu, hakuna advantage ya uwanja wa nyumbani au ugenini. Kinachomata unajiandaa vipi kuweza kupata matokeo. Kama tukijiandaa vizuri tunaweza tukamaliza game kule kule Mbeya, kule kule Tabora.
Lakini Yes, leo ni mchezo wa mwisho wa championship na nyinyi kama Polisi Tanzania, pengine malengo yenu yamefikia wapi, ama ukiangalia mmefanikiwa kwa kiasi chake ama bado malengo yenu bado hayajafikia?
Moja ya malengo makubwa ilikuwa ni kuweza kupanda ligi kuu na tumeweza kukosa hizo nafasi, na kikubwa zaidi timu iliweza kuperform vizuri haswa hafu raundi ya pili na kuweza kushinda karibu takriban mechi zote na kupoteza moja zaidi ya Mbuni. Kwa hiyo performance ya raundi ya pili ilikuwa beta na tulichelewa kuwaka toka mwanzo, lakini toka mwanzo timu yetu ingekuwa imeperform hivi nadhani tungekuwa tumeshapita toka mwanzo. Kuna cha kujifunza. Sasa tumekosa kupanda moja kwa moja, ngoja tuone playoff nini kitafanyika, kwa sababu na wachezaji wengi wazoefu wenye uwezo wa kupambana na kupata matokeo.
Lakini pengine uwezekano wa kupanda ligi kuu ya NBC Premier League upo kwa sababu mnaenda kucheza championship, mnaenda kucheza playoff. Vipi kuhusu squad yako, kuna mahitaji mengine ambayo?
Sasa hivi hatuna mahitaji kwa sababu hakuna tena cha dirisha dogo wala kubwa. Kilichobaki hao waliokuwa nao ndio tutaweza kupambana nao, na kikubwa zaidi na takriban wachezaji 7 ambao ni majeruhi. Kwa hiyo nashukuru, na hata hapa at least wengine ndio mechi zao za kwanza kucheza, angalau wameweza kupambana.
Lakini unawaambia nini mashabiki wa Polisi Tanzania?
Cha msingi ni kuisupport timu yao kwa hali na mali, lolote linaweza likatokea kwenye playoff.
Kila la heri.
Haya.
Bwana, huyo ni kocha Mbwana Makata, kocha wa Polisi Tanzania hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mchezo malizika kwa Polisi Tanzania kupata ushindi wa mabao 2, na ulikuwa nami Hassan Malika, Sauti ya Maadili. Endelea kutufuatilia.